Mtume, ya Jibril ni kama mshumaa, ya mtume ni kama taa ya gari. Sasa pale pana nuru ambayo akikatiza Jibril nuru yake inakufa. Ndo akamwambia Mtume, wama minna illa lahu maqamun maalum, mimi hapo siwezi kwenda, nuru yangu nitasambaratika. Lakini Mtume kwa sababu nuru yake ni kubwa, yani alipita. Hebu sikiliza haya mazingira. Ile sehemu alihisi inasagana kama vyuma vinasagana, pana kudra kubwa sana ya Allah pale. Yani wewe ukipeleka mkono ushaisha zamani kabisa. Mtume pale kapita. Halafu alipopita, aliposogezwa sehemu akasikia kalamu zinaandika tu zinaandika tu, yamhu Allahu ma yasha wa yuthbitu. Alafu sehemu hiyo akamkuta mtu shekhe, eti anaogelea kwenye nuru, anaogelea kwenye nuru. Tena nuru yenyewe ya arshi ya Allah, maana nuru nayo imeumbwa, arshi imeumbwa kwa nuru ya Allah. Mtume akauliza, man hadha? Hapa hamuulizi Jibril, Jibril hayupo tena. Huyu nani? Malakun, huyu ni malaika, niseme anamzidi Jibril mpaka anaogelea kwenye nuru tunayoiogopa. Qila la, akasikia sauti inamwambia la, sio malaika huyu. Akauliza, anabiyun, au ni mtume? Niseme mtume gani? Qila la, akaambia huyo sio mtume. Salu ala nabii. Qala man huwa? Akauliza, kwani huyu ni nani? Qila, akaambiwa hadha rajulun, huyu ni mtu. Na huyu mtu leo tumjue. Sheikh Muhammad, huyu mtu tunamfichaga, leo tumjue huyu. Hadha rajulun, huyu ni mtu tu. Kana fi dunya, alikuwa duniani, lisanuhu ratbun bidhikrillah, ilikuwa duniani ulimi wake majimaji. Wallahi anamtaja sana Mwenyezi Mungu. Alomtaja Mungu hajapata hasara mabwana. Yaani wewe kwa dhikri unamshinda mpaka Jibril. Ndio maana peponi ibada zote zitasimama, lakini ibada ya dhikri itaendelea peponi. Wa qalbuhu muallaqun bil masajid, kila saa ukienda unamkuta msikitini tu, mara kaenda kuswali kablia, mara baadia, salatu dhuha, salatu awabina, salatu lisha, yani muda wote amefungana na msikiti. Anayekaa msikitini hajachelewa. Lakini kubwa, walam yastasibba liwalidaihi. Hapa wengi tutachemka, hapa wengi tutachemka. Anasema hakuwahi hata kwa bahati mbaya kumkosea mzazi wake, hata kwa bahati mbaya hakuwahi. Haya maneno yaliposemwa hivyo mabwana, sisemi mimi, nanukuu kauli za wanachuoni. Sheikh Abdul Qadir Jailani alisema huyu ni yeye. Abdul Qadir Jailani hakuwahi hata kwa bahati mbaya kuwakosea wazazi wake, hata kwa bahati mbaya hakuwahi, alipokuwa karibu nao na alipokuwa mbali. Sheikh Abdul Qadir ni mwanachuoni maskini, lakini alikuwa akimtaja Mwenyezi Mungu hatari. Sheikh Abdul Qadir alikuwa anafungana sana na msikiti, lakini aliongeza kitu, mimi nanukuu tu. Wanasema hata mtume aliponyakuliwa na kile kiwingu alipanda kwa mabega yake, na wanasema mgongoni mwake alikuwa akionekana ana nyayo Saidina Abdul Qadir. Yeye mwenyewe anasema ni mimi ndo nilikuwa nikiogelea kwenye nuru ile. Na watu wa tasawuf wanasema ukisema si yeye, hatuambie alikuwa nani. Watu wanaweza bwana. Salu ala nabii. Haya, tumalize. Anasema faraa rabbahu, akamwona Mwenyezi Mungu mtume Mola wake subhanahu ta'ala. Fakhara an-nabiyyu sajidan sallallahu alaihi wasallam sajidan, mtume akaporomoka kusujudu. Wakallamahu rabbuhu inda dhalika, na Mola wake akaanza kumzungumzisha katika hilo. Ya Muhammad, e Muhammad, qala labbaika ya Rabbi, na kuitika Mola wangu. Qal sal, hebu niombe sasa nikupe. Faqala, mtume asema innaka takhadta Ibrahima khalilan, Mwenyezi Mungu wewe umemfanya Nabii Ibrahimu kipenzi, wa ataituhu mulkan adhima, na sio kipenzi, ukampa ufalme mkubwa. Anao ufalme Nabii Ibrahimu mpaka kawaangusha wafalme.
Wakallamta Musa taklima, na umeongea na Musa wazi wazi hivi bila wahai. Wataita Dauda, na ukampa Dauda mulkan adhima, ufalme mkubwa umempa Nabii Daudi. Wa alanta lahu alhadida, na ukamlainishia chuma, akawa anatengeneza kofia, anatengeneza majaketi ya chuma tu. Wasakharta lahu aljibala, ukamdhalilishia milima majabali. Alikuwa Nabii Daudi, yale majabali alikuwa akianza la ilaha illallah, la ilaha illa, majabali wanamsaidia la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha, mpaka yakawa anataka kuachia ardhi yaende kumtaja pamoja na yeye. Umemzalishia majabali namna kama hii bwana. Wa ataita Suleimana mulkan adhima, ukampa Nabii Suleimani ufalme mkubwa. Wasakharta lahu aljinna, ukamzalishia majini wanamtumikia. Wal insa, sio majini tu, na watu, washayatina, na wale majini wale walowasi pia wanamtii. Kwa sababu Ibilisi ni yule ambaye anaasi peke yake, lakini akimshawishi mwingine kuasi anakuwa shetani. Wasakharta lahu riyaha, mpaka upepo umemsakhirishia. Wa ataituhu mulkan adhiman la yanbaghi li ahadin min ba'di, tena ukampa ufalme mkubwa mwingine hatopata baada yake. Wa allamta Isa taurata, ukamfundisha Nabii Isa Taurati hivi hivi, wal injila, na Injili. Waja'altahu yubri'u al-akma wal abrasa, mpaka ukampa taufiki anaponyesha mbalanga na vipofu na ukoma. Wa yuhyi al-mauta biidhnika, na anahuisha waliokufa kwa idhni yako. Wa'adtahu wa ummahu minashaitani rajim, alafu ukamkinga yeye na mama yake na shetani alolaaniwa. Falam yakun lishaitani alayhima sabila, hakuna njia yoyote shetani kuwaingia. Mtume anasema inna shaitani yajri majra damu, shetani anapiga mbizi humu mwetu. Nabii Isa na mama yake hawana haja ya kusema a'udhu billahi minash shaitani rajim, hawaingii. Haya yote umempa hifadhi kubwa hii. Sasa mimi niombe kitu gani hapa tena? Faqala Allah subhanahu wa ta'ala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, qad ittakhadtuka habiban, basi mimi wewe ndo nimekufanya kipenzi. Hilo ni kubwa kuliko lilowapa hao. Mkeo akilalamika, sijui wifi umempa hiki, sasa wewe nimekufanya wangu, unasema ina maana utapata kila kitu. Qala rawi, anasema mpokezi, wa huwa maktubun fi Taurati, haya maneno yaliandikwa katika Taurati. Haya si kwamba nakwambia tu hapa, Habibullah, yameandikwa Habibullah Mtume Muhammad. Wa arsaltuka linnasi kafa, umesahau nimekutuma kwa watu wote. Wenzio nimemtuma kwenye familia fulani tu, lakini we watu wote. Hata ukimkuta mtume duniani mwambie wewe nifuate mimi. Ndio maana zile siku za mwisho Nabii Isa akija, Imamu Mahdi Muntadhir atakutana na Isa, watakimu swala pale Maka, alafu Imamu Mahdi Muntadhir atambia Nabii Isa, takaddam, pita utusalishe. Nabii Isa asema ummati Muhammad imamukum minkum, mimi sina ruhusa kuswalisha. Ummati Muhammad imamu wenu anatokamana na nyinyi. Imamu Mahdi Muntadhir atamswalisha Nabii Isa na watu wote. Salu ala nabii.
Allahumma salli wa sallim
Nikutuma kwa watu wote bwana wewe, bashiran, eleza habari za pepo, wa nadhiran, na moto, wa sharahtu laka sadraka, nimekunjua na kifua chako, wa wadatu anka wizraka, na nimekuondoshea mzigo wako, wa rafa'tu laka dhikraka, na nimenyanyua ule utajo wako. La adhkuru illa dhukirta ma'ya, sitajwi na yoyote isipokuwa tutajwe pamoja. Waja'altu ummataka khaira umma ukhrijat linnas, na nimefanya umati wako ni bora umetolewa kwa watu. Waja'altu ummataka ummatan wasata, na nimeufanya umati wako ni umma wakati wakati. Waja'altu ummataka humul awwaluna wa humul akhirun, na nimewafanya umati wako ni wa mwanzo na wa mwisho. Waja'altu ummataka la tajuzu lahum khutba, angalia maneno hayo, hata yashhadu annaka abdi wa rasuli, na nimefanya umati wako haijuzu khutba yoyote, dua yoyote mpaka washuhudie hakika wewe ni mja wangu. Si unaona bwana, hata adhana yenyewe ashhadu an la ilaha illa kwanza, ashhadu anna Muhammadar rasulullah, lazima kila hata hutuba ya ndoa lazima atajwe mtume, sala ya kawaida lazima, na haijuzu usipomtaja Mtume Muhammad.
sallallahu alaihi wasallam.
Waja'altu min ummatika aqwaman, angalia maneno hayo, Na nimejalia katika umati wako kuna watu kulubuhum anajiluhum, yani vifua vyao au zile nyoyo zao ni kama vitabu. Kwa sababu nyumati zilizopita ilikuwa mtu anahadisiwa tu, mtoto wa mtume mmoja, yule nabii wao akimaliza washasahau, hawezi kuhadisia tena, hawana kumbukumbu ya chochote, wanajua mtume wao tu. Lakini sisi hapa mtu anaweza akakutolea hii hashia kwa kichwa, akakutajia mitume wote kwa kichwa, si ndio hivyo eh? Hii tumepewa sisi tu ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sawa eh? Haya. Lakini pia nimejalia umati wako ndo wa mwanzo na nimekufanya wewe ndo nabii wa mwanzo, waja'altu awwala nabiyyin khalqan, nimekufanya wewe mtume ndo mtume wa mwanzo kuumbwa. Mtume ndo wa mwanzo jamani kabla ya mitume wote kuumbwa. Wa akhiruhum ba'tha, lakini nimekufanya mwisho kutumwa. Ndio pale mtume asema matabu ita, wewe ulianza kutumilizwa lini? Asema niliumbwa kabla ya Adam na ni kweli, ila kutumilizwa mwisho. Alafu wa awwaluhum yuqdha lahu, na nimejalia wewe ummati wako ndo wa kwanza kuhukumiwa. Allahumma salli wa sallim sallallahu ala Muhammad. Anasema na nimefanya umati wako ndo watu wa mwanzo kumalizwa mambo yao siku ya kiyama. Si mnajua siku ya kiyama kuna vurugu jamanini, kuna hesabu, kuna mizani, kuna sirat. Wallahi nyumati zote siku ya kiyama hazina ruksa ya kuhesabiwa kwanza mpaka wamalizane na ummati Muhammad, tukajue ni peponi ni motoni, afu wengine ndo watafuata. Lakini ile siku ini sina hofu na jambo likiwa zito, basi mimi nipitisheni nimalizie utakaoandikiwa haraka haraka. Basi anasema wa awwaluhum yuqdha lahu, umati wako ndo watu wa mwanzo kabisa kuhukumiwa. Alhamdulillah. Mtume kapewa mengi, asema wa ataituka sab'an min almathani, lakini nimekupa aya saba zinazosomwa mara kwa mara, Suratul Fatiha. Hivi sasa tutaisoma karibia mara 4 kwenye sala hii. Nimekupa la mutiha nabiyan qablahu, hakuna alopewa nabii kabla yake hii Suratul Fatiha. Hii inashuka na malaika 70,000, malaika 80,000 hii sura hii. Na hii sura yale mambo matano niliyokuambieni, zile sifa tano za Qur'ani, sio tauhidi, tafsiri zote ziko ndani ya Suratul Fatiha. Kwa hiyo Suratul Fatiha ndio inatafsiri Qur'ani nzima. Hajapewa nabii yoyote kabla yake. Wa ataituka khawatima Suratul Baqara, na nimekupa aya za mwisho za Suratul Baqara min kanzi tahta al-arshi. Salu ala nabii. Hizi msizione zimetoka wapi, hizi nilizihifadhi kwenye benki yangu, kwenye hazina yangu, kwenye maficho yangu, chini ya arshi yangu. Salu ala nabii. Nikazichomoa nikakupeni. Ndio maana hizi aya za mwisho za Suratul Baqara ni katika aya sita nyeti ambazo hazikushuka ardhini wala mbinguni. Salu ala alhabib. Hizi nimekupa Muhammad. Lam utiha nabiyan qablaka, sijampa nabii yoyote kabla yako. Wa ataituka alkauthar, nimekupa kisima peponi. Wa ataituka thamaniyata ashumin, na nimekupa tiba, nimekupa tiba ya maradhi ya umma wako. Jamani, tumepewa tiba. Mtu anayeshughulika na mambo haya atapona maradhi ya ukimwi, ya kaswende, ya unafiki, ya usengenyi. Anasema amepewa tiba 8. Tiba ya mwanzo alislam, tiba ya pili walhijra, kuhama kwa ajili ya Allah, tiba ya tatu waljihadu, kupigana kwa ajili ya Allah, tiba ya nne wasidqa, kusema ukweli ni tiba, na mtu anayefanya haya kwa sawa haumwi umwi ovyo. Tiba ya tano wasaumu Ramadhani. Jamani, somo ni tiba, sio tiba? Tiba ya sita wal amra bil ma'rufi, kuamrisha mema ni tiba. Tiba ya saba wanahyu anil munkari, sawa eh? Tiba ya saba ni kukataza mambo maovu. Tiba ya mwisho ya nane, wa inni yauma khalaqtu samawati wal arda, siku niloumba mbingu na ardhi, faradtu alaika wa ala ummatika 50 salatan, siku niloumba mbingu na ardhi Nilikufarudhishia sala 50 wewe na umati wako, fakum biha anta wa ummatuka, simameni nazo hizi swala 50. Wa fi riwaya utia Rasulullahi salawatul khams, katika riwaya alipewa sala 5. Wa khawatima suratul Baqara, na mwisho wa hizo aya za suratul Baqara. Wa ghufira liman lam yushrik billahi min ummatika shay'an almuqhimat, na yule ambaye kifupi hakumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamsamehe, atamfutia madhambi yake. Kisha baada ya pale kiwingu kikamchukua akashushwa mpaka chini au kikamuondoka. Sawa, wa akhadha biyadihi Jibril, pale alikuwa amefunikwa na kiwingu, kikamuondoka kile kiwingu, Jibril akamshika mkono. Fansarafa sari'an, wakaondoka pale upesi upesi, wakapita mpaka kwa mzee Ibrahim, wakaachana naye hajawaambia kitu. Kisha wakafika mpaka kwa Nabii Musa, na Nabii Musa akawaambia, ma sanata ya Muhammad, nini umefanya huko? Umepewa nini na Mola wako? Lakini mtume akasema nimepewa swala 50. Katika zile sala akamwambia, bwana, watu wako wanyonge, hawana afya kama watu wetu, mimi nilipewa kama hizo na ilikuwa mzigo, hebu nenda kamuombe Mungu akupunguzie. Mtume alirudi akaenda kuomba takhfifu, lakini wanasema baadhi, so alirudi mara nyingi kwa muda, wanasema si kwamba mtume alirudi ili tuseme Mungu yuko mbinguni, hapana. Alikuwa mtume pale pale anapiga rakaa mbili, anaongea na Mola wake, anapiga rakaa mbili mpaka mwisho kabisa Mungu akamwambia hizi 50 basi. Musa alimwambia hata hizo 50 ni nyingi, ambia hapana bwana, mimi naona haya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumuomba tena. Na hizi tano tulizopewa ukiswali moja ni sawa na 10. Na ilikuja sauti kwamba basi hizo swala ndio hivyo hivyo, haibadilishi kauli ya Allah wala kitabu chake hakifutwi. Waman hamma bihasanatin falam ya'malha, mtu akitia nia ya zuri na hajalifanya huandikiwa wema kamilifu, na akifanya atapewa mara 10. Na atakayefanya ovu moja akitia nia haandikiwi mpaka alifanye, na akilifanya ataandikiwa ovu moja tu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallama akaondoka. Alipoondoka akamwacha Nabii Musa. Maajabu, Mtume kuondoka pale hajapita malaika yoyote mbinguni isipokuwa walikuwa wakimwambia, bwana, nenda akafanye hijama, ukafanye ile tiba ya cupping, tiba ya chuku. Kila anapopita kila malaika alikuwa akimwambia nenda akafanye tiba ya chuku. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alihoji, watu wote wa mbinguni walimchangamkia tukisalimiana, lakini mtu mmoja tu alinunia, simuelewi elewi, akamwambia yule ni mtu wa motoni na kaumbwa vile huwa hacheki, na angecheka angekuchekea wewe peke yako. Kajaa kisirani. Mtume sallallahu akateremka katika wingu wa dunia baada ya kutoka kule mbinguni. Mitume wawili wametufaa sana. Nabii Musa katuonea huruma, swala zimepunguzwa 5 na zinatushinda. Nabii Ibrahimu naye ametupa adhkari. Falamma nazala ila samai dunya nadhara ila asfala minhu fa idha huwa birahajin wa dukhanin wa swatin. Mara mtume aliposhuka mbingu ya dunia akaona mazogo, makelele na sauti na moshi umejaa, umetanda moshi, vurugu mtindo mmoja. Akauliza, ma hadha ya Jibril? Jibril, hizi vurugu tena kwenye mbingu ya dunia nini? Asema hadhihi shayatini yahumuna ala uyuni bani adama la yatafakkaruna fi malakuti samawati wal ardi walaula dhalika la raau alajaiba thumma rakiba munsarifa. Mtume alipouliza hizi kelele na umoshi nini, asema hizi ni vurugu za mashetani, wanafanya maksudi kuwasha moshi ule, kuleta vurugu ili sisi tusione yanayoendelea mbinguni. Anasema ya laiti ingekuwa sio vurugu zao zile, tungeona mambo ya kadari ya Allah, malaika wakifanya hivi fanya hivi. Kwa hiyo anazuia ili tusipate yakini ya sawa sawa, lakini wangeondoka wale, tungekuwa tunaona mambo yanayoendelea kule juu. Mtume akaondoka, akapanda mnyama wake, wakaondoka. Wakati wanaondoka, famarra bi'iri li Quraishin bimakanin kadha wa kadha wa fiha jamalun alayhi ghararatani. Wakati mtume anaondoka njiani, akaona msafara wa Makuraishi sehemu fulani fulani hivi, na ndani yao walikuwa wana ngamia na mabaka mawili.
Baka jeusi na jeupe. Falamma hadha al'ira nafarat wastadarat wasara dhalika alba'ira wankasara marra bi'airin qad dallu ba'ira lam, yani aliona misafara mitatu kwa haraka. Msafara wa kwanza aliona hao wenye ngamia wenye mabaka jeusi na jeupe. Kisha alipowapita, kwa sababu yule mnyama Mtume alompanda anapita hewani na zile spidi shu, basi yule ngamia wao akashtuka. Nyama gani huyo kapita juu? Ile kushtuka akakimbia akavunja mguu. Sawa eh? Akaenda sehemu akaona msafara mwingine. Naomba niache kitabu nitamalizia hivi ili tumalize eh? Akaenda sehemu akaona msafara, kwa sababu tulipobakia mpadogo eh? Akaenda sehemu akaona msafara mwingine wamempoteza ngamia wao. Akaenda sehemu akakuta watu wameweka kilita cha maji. Mtume akayanywa kama ushahidi, afu akatoa salamu. Jamani, salamu alaikum. Bwana, huo uchawi au vipi? Si sauti ya Muhammad kabisa hiyo. Kisha Mtume akapita na mia. Alirudi usiku ule ule. Kulipokucha asubuhi, Jibril akamwambia, haya mabichi waambie ulipotoka. Akaanza kuwaza, haya ya kawaida tu hawanielewi, haya nikiwaambia hii habari watanielewa kweli? Akapita Abu Jahali akafanya kama utani tu, bwana mdogo vipi? Wema, hakuna mapya mapya, maana uishaki ndugu yangu. Mtume akamwambia, bwana yapo, hebu lete tusikie. Ambia si nimepelekwa. Ambia ushaanza. Ushaanza. Wewe bwana mdogo una vituko, ushaanza. Laqad usiritu, nimepelekwa. Akaambia ila aina, wapi umepelekwa baba? Ila almasjid al-Aqsa. Ambia Palestine, umepelekwa usiku huu. Hii kali, yani hii kali. Sasa sikiliza Muhammad, uko serious? Ambia sana. Sasa unaonaje ni waite jamaa tusikize pamoja? Maana uongo mimi kusikiza peke yangu mzito ndugu yangu. Na pale alifurahi, alikuwa anajua mtume kachemka. Yaani anaongopa, lakini hii too much. Bwana, bado fulani hebu njoeni, wazee njoeni, wazalamu njoeni. Ambia sikilizeni, mimi nikisema huyu jamaa sie hamnielewi. Leo kavurugwa, sijui katumia hashisha gani leo. Hebu sema. Asema jamani, mimi nimepelekwa kutoka Maka hapa mpaka Palestina. Baadhi ya masahaba wakawa wanamkonyeza mtume. Maana mtume si mtu wa safari, hajai kwenda huko, unaanza majanga sasa meupe. Mkumbusheni, oya, hapo sio karibu miezi miwili, badilisha statement faster, tunaaibika. Haleluya, mimi nimepelekwa mpaka kule Mbeya. Sasa mambo gani hapa? Kuna mtu mmoja Mut'im, ni ami yake huyu, alikataa Uislamu tu, lakini alikuwa anamsaidia mtume sana. Akasema, bwana mdogo, bwana unaporojoka, lakini leo Allahu akbar, bwana leo umezidi ndugu yangu. Watu wengine wakashika vichwa, wengine wakacheza mziki, wengine wakazomea. Sasa mwisho kuna mwamba mmoja aitwa Abubakari hajasikia, maana yeye ndio kimbele mbele kila kitu tu swadakta. Hebu aje na hii tumuone swadakta tuone sasa. Akaitwa Sayyidina Abubakar. Akasema, oi bwana, mimi nasema ameenda. Abu Jahali akasema, we mtu mzima ovyo wewe, hata hili uingize akilini. Akasema, innani usaddiquhu abadu min dhalika, mimi namwamini hata kama ameniambia ameenda mbinguni. Mtume akasema, ehe, ukashaanza kumwa. Asema na mbinguni imeenda. Unaona ameongeza, akapewa idea. Basi wakamwambia, okay, the way of life is short, njia ya mwongo si fupi. Siflan albayt, hem tuambie msikiti ukoje? Mabwana, hakukuwa na umeme. Alafu mtume alienda usiku, si kibarua hichi. Wewe hujai kufika kwenye msikiti afu umeenda usiku. Halafu ambie, hebu tuambie mlango huu upande huu una milango mingapi? Huu ulikuwa mtihani. Mtume pale kashika kichwa. Allah akauleta ule msikiti. Akamwambia, angalia msikiti ndio huu.
Akaanza nafidhatan nafidhatan, babun babun, shurfatan, kordo kordo, dirisha nini. Sasa wanashangaa, mbona anaangalia hivi mpaka anachungulia hapa kitasa hivi hivi. Huyu mtoto mwanga huyu anakufuru huyu. Wakasema sawa, hujaona misafara yetu njiani? Tumetuma misafara pia nimeiona. Tena msafara mmoja bwana, ngamia akapotea. Msafara wa pili ngamia akavunjika mguu tena na mabaka mawili, jeupe na jeusi, wengine mkanywa maji yao. Sasa hiyo misafara inakuja lini? Kesho kutwa inaingia saa 10. Hapa kaongea kwa jazba, hajafikiria vizuri, akawa amekosea hesabu. Kesho kutwa hivi hesabu zake zimeenda vibaya, ile misafara bwana haingii siku ile. Alichanganikiwa, watu wakawa wanaisubiri ile misafara. Yaani hapa mtume alipata stress, bwana nimekuja vizuri lakini hapa sasa nadondoka. Sasa Jibril, hapa tunafanyaje? Ambia mwachie mwenyewe Allah. Bwana, ile saa 10 iliyoambiwa watu waliteseka siku hiyo. Ilipofika saa 10 jua likaganda. Kila ukikaa umechoka kwa saa 10 muda hauendi. Kila bwana, mbona hii silaha haishi? Sheikh, saa ngapi sasa hivi? Saa 10. Wamepigwa changala moto na changala macho na Allah. Jua limesimama kwa ajili ya Mtume Muhammad. Ile misafara ilipoingia tu, basi saa zilienda fasta, saa 11, 12, saa 2, saa 3 usiku. Ikaonekana alichoongea ni cha kweli. Mut'im, Utba, Shaiba, Umayya, Abu Jahali wakajitenga pembeni. Wakasema unajua huyu mtoto amepiga bao. Sasa unajua watu watamwamini. Huu mtihani tutakosa watu. Sasa tuanzishe jambo. Slogan gani twende nayo? Mchawi, uchawi, uchawi. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.